Juu ya hili lililotokea kwa siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 7. Mimi naitwa Athumani Juma Muhammad Yengayenga, mzaliwa wa Tabora, lakini mpaka sasa naishi Mpanda Katavi. Mimi nimefunga ndoa ya jana siku ya tarehe 8 na wake zangu watatu. Hapo mwanzo nilihangaika sana kuwashawishi mpaka kifika kipindi kukubali kufunga ndoa. Nilitumia akili nyingi sana kuzungumza nao ili waweze kunielewa, kwa sababu ilikuwa ni swala zito. Wao tu binafsi wao walishangaa, wao kama wao, kila mmoja ananiuliza inakuwa kuwaje, inakuwa kuwaje. Kumbe mimi mwenyewe binafsi, kwanza kabisa kabla sijawaoa hawa wake zangu watatu, nilikuwa na mke. Huyo mke nimekaa naye akiwa peke yake. Nilitamani nioe mke mwingine, maisha na mimi mwenyewe ni kwamba haiwezekani kuoa mwanamke mwingine na yule nikiwa naye. Kwangu mimi ikawa ni tatizo. Nilifikiria sana na iliniumiza baada ya yeye mke wangu yule kuniacha. Nikaona sasa hapa imeshakuwa tatizo. Nitamani kukaa bila mke kabisa. Yaani masuala ya kuoa niliacha. Lakini baada ya kufikiria kuoa, sikutamani tena kuoa mwanamke mmoja, nitaka nioe wanawake wane kwa pamoja, ili akiniacha mmoja nibaki na watatu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa ni yani kama vile bahati nikawa nimewapata, lakini ni changamoto kuwapata, kwa sababu huwezi kuambia leo bwana nataka niwaoe, siku hiyo moja wakawa wamekubali. Hapana. Nilianza kuandaa maandalizi kidogo kidogo. Tafuta wa kwanza Bi Fatuma hapo, nikamkuta, nikazungumza naye, nikasema mimi nakupenda, nataka kukuoa. Akanielewa, una mke? Nikamwambia ni naye, lakini mke wangu yule ndio hivyo, tushaachana. Kwa mimi nataka nikuoe wewe, tutafunga ndoa. Nikasema hapana, nataka nikuchukue tu kwanza uwe mke wangu. Akasema hapana, kama kunichukua tu haiwezekani, nataka tufunge ndoa. Nikasema inshallah inawezekana, ila ndani ya moyo wangu nilikuwa na mashaka. Sasa nikimwoa huyu ndio kama yule ananiacha tena. Nifanye maandalizi sasa ili huyu akiniacha niwe na mwingine. Nikaanza kutafuta mwingine. Bi Salma bado hajawa mke, nikawa naendelea kutafuta mwingine, ila ameshakubali kuwa na mimi Athumani. Nikasema inshallah. Nikajitahidi huku na kule kimaisha na banga banga natafuta, basi nikawa nimepata mwingine. Nikazungumza naye akanielewa, na baada ya kunielewa akaniuliza una mke? Nikasema hapana, mimi mke sina, ila nina mchumba. Na mchumba yule ndio hivyo mchumba wa sasa. Takuoa takuoa haifiki, takuoa takuoa haifiki. Sasa kumbe bwana nikuoe wewe unasemaje? Akasema mimi niko tayari. Nikasema inshallah. Akawa amekubali. Lakini zoezi kutafuta alikuishia hapo, nikawa bado naendelea huku na kule naangalia. Yule bado hajawa mke, na yule naye wa kwanza kumtafuta naye hajawa mke. Nikawa naendelea kuishi mimi kama mimi. Sasa pale ikawa ni changamoto katika kuishi na wanawake kama vile wapenzi. Wakawa wapenzi wengi. Tena wengi kweli, wananichanganya mara huyu mara huyu mara huyu mara. Sasa nashinda kuelewa ni muoe nani. Sasa nafikiria sana nyuma. Sasa yule mbona ameniacha, shida nini? Nikasema hapana, hapa nitimize ahadi yangu niliyonuia mwanzo. Nitafute wanawake wane, kama watalizia inshallah nifunge nayo ndoa wote wane. Lakini sasa ikawa ni changamoto kuwapata, kwa sababu kila mmoja ukiambia kwamba nafunga ndoa, nataka nifunge ndoa na wanawake wane kwa siku moja, hawanielewi. Wanasema kwamba hiyo swala hatujawahi kuliona, hatujawahi kulisikia. Nafanyaje sasa mimi? Nikaamua kutumia mbinu moja ili niweze kuwapata na wao ili waweze kulizia. Nikasema sasa kumbe yule wa kwanza yule nilianza kuzungumza naye, nitakiwa nimchukue kwanza nimweke ndani. Lakini nisifunge naye ndoa, awe kama vile mke ambaye kwa sijafunga naye ndoa. Akakubali, akalizia, nikamweka ndani. Lakini mara kwa mara alikuwa ananiuliza, kwa sababu alikuwa ananiona naishi naye kama mume, lakini sasa situlii, na kwa mara huku mara huku, mambo mengi. Kumbe mimi zoezi langu la kuendelea kutafuta, ila uzuri wangu mimi akawa akiniuliza vipi, na natafuta mwingine bwana, muwe wawili. Bahati nzuri akawa ameshapata taarifa kwamba tayari na mchumba. Akaniuliza, sikutaka kumficha. Kama ni kweli ni mke wangu yule, ila sio mke wangu kwa sababu sijafunga naye ndoa. Nyinyi wote ni wachumba. Mimi sina mke mpaka saizi. Na wewe kama unaona kwamba wewe hutaki kuwa mchumba, basi naomba unipishe niendelee kutafuta wachumba niweze kufunga ndoa.
Akasema basi sawa, tuendelee kuishi hivyo hivyo. Tukaendelea kuishi naye. Tumeishi naye, tumeishi naye, tumeishi naye huku mimi naendelea kutafuta mchumba mwingine. Nikaja kupata mchumba mwingine ambaye kwa ni mchumba wa tatu, Bi Mariam. Kaenda kazungumza naye. Akasema bwana, kama unataka kuzungumza na mimi na unataka kunioa mimi, cha kwanza kabisa nataka ndoa. Akasema mimi ndoa nitafunga na wewe na mimi niko tayari kufunga ndoa, ila ndoa yangu mimi bwana nataka nifunge ndoa na wanawake watatu. Akashtuka, watatu? Kwa hiyo haiwezekani. Sasa wewe haiwezekani kivipi? Mimi sijawahi ona hiyo ndoa ya wanawake watatu. Nikasema mimi sifungi ndoa na wanawake watatu, mimi nafunga ndoa na wewe. Hao wengine waache. Hao nafunga nao wao. Mimi ndio nafunga ndoa na wanawake watatu, ila wewe unafunga na mimi tu mume wako basi. Sasa inakuwaje kwa siku moja? Akasema hiyo sasa ni kazi, ni sio kazi yako, ni kazi ya shehe. Shehe ingekuwa na yupo hapa ungemuuliza shehe, hii ndoa inakuwa kwaje? Ila mimi najua nafunga na wewe nimemaliza. Na mwingine nitafunga naye nimemaliza. Ile itakuwa siku moja. Akasema sijawahi ona. Sasa kama hujawahi ona sasa ipo siku utaona. Endelea kuishi. Bahati nzuri sikutaka kurudi nyuma, nikaenda paka kwao, kajitambulisha. Nikatoa kishika uchumba, akanikaribisha. Lipa mahari, nikasema asante, alhamdulillah. Wake zangu kila mmoja anaishi sehemu yake. Kwa sababu mkubwa kabla bado sijamuoa nilikuwa tayari nishamjengea nyumba yake. Na nikamwambia hapa ndipo utapokuwa unaishi. Ila kila mwanamke au wanawake wengine kila mmoja kwa andaa mazingira kwamba kila mmoja nitamchukua atafikia kwake. Kwa kila mwanamke anakaa nyumbani kwake. Na hapa tupo kwa mke wangu wa pili. Ila mazungumzo ya wao na mimi tukikaa sehemu moja, mazungumzo ni mazuri na yanaenda vizuri tu. Wao kwa wao kwanza wanaelewana na mimi kwa wote tuko pamoja.